John Pombe Magufuli amesema iwapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa na kuwa rais wa awamu ya tano, atawapatia wachimbaji wadogo wa dhahabu mkoani Geita maeneo zaidi ya kuchimba dhahabu hiyo. Akihutubia mamia ya wakazi wa mji wa Buselesele na Katoro ambao wengi ni wachimbaji wadogo, Dr. Magufuli ameahidi kuongeza maeneo ya uchimbaji kutoka 25 ya sasa na kuwa mengi zaidi. James Range yupo mkoani Geita, ameandaa taarifa hii.
Baadhi ya wachimbaji wadogo katika mkoa wa Geita pamoja na mwenyekiti wa CCM wa mkoa huo Joseph Kasheku maarufu Msukuma wamelalamikia mpango mbovu wa usimamizi wa maeneo ya wachimbaji wadogo.
Mheshimiwa Rais alikuja akatueleza STAMICO mtachimba. Baada ya mwaka mmoja akalifanyia utaratibu, atarudi atuletee jibu kwamba tuchimbe, lakini toka ameondoka Nyarugusu hatujawahi kupata utaratibu mwingine.
Eneo tunalochimba linakosekana wawekezaji, hatuwaoni. Wanasema wawekezaji lakini hatuwaoni. Wanakuja tu wa ulinzi wa kutulinda, alafu ukipita njiani unapigwa hata bunduki kabisa. Ukitembelea humu hata na moko kama hii lazima upigwe nani risasi.
Kwenye mkoa huu ni maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo. Na kwa bahati nzuri wewe umekuwa mbunge kwenye jimbo lako miaka 20. Unatambua kwamba watu wa Geita tuliporwa maeneo yetu wakamilikishwa wazungu na matajiri wanaokaa Dar es Salaam.
Mgombea huyo wa urais amefanya mikutano kadhaa midogo akiwa njiani kuelekea mjini Geita, lakini akiwa hapa katika mji mdogo Katoro na Buselesele anaahidi kuongeza maeneo zaidi ya wachimbaji wa madini ya dhahabu katika maeneo hayo.
Nataka faida wanayopata wakuu wa wachimbaji na wachimbaji wadogo wadogo wapate faida hiyo hiyo. Na ndiyo maana tumejipanga katika ilani ya uchaguzi. Tutaanza kutoa mikopo kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Tutaanza kutoa teknolojia mpya. Tutaanza kuwa tunawapa vifaa vya uchimbaji. Lakini maeneo ambayo walikuwa wamenyang'anywa, kuna maeneo ambayo yameanza kurudishwa. Wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete yamerudishwa maeneo 25. Mimi nitaongeza mengine zaidi ya kuwarudishia wachimbaji wadogo wadogo.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Anthony Diallo naye akapata fursa ya kuzungumza na hadhara hii ya wanageita.
Wana njama eti ya kuyakataa matokeo, lakini watakataa matokeo kama tutawapa vikura kura na wao, lakini tukiwanyima kabisa wataona aibu hata kukataa matokeo. Sisi oye! Sasa wakikataa matokeo wana nia ya kuanzisha vurugu, kuvunja maduka, kuvunja nyumba na nini. Mnajua mambo yao. Tusiwakubalie wafike huko, tuwanyime kura.
Baada ya kumaliza kampeni zake mkoani Geita, Dr. Magufuli anaelekea mkoani Shinyanga kuomba kura kwa ajili ya kusaka urais wa awamu ya tano.
John Pombe Magufuli, sasa ni mwendo mdundo.
James Range, Azam News, Geita.